Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq, al-khatim lima sabaq, الناصر الحق بالحق، الهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين إن مكناهم في الأرض وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. صدق الله العظيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kuwa katika sehemu tukufu, sehemu ambayo inasomwa ilmu, sehemu ambayo watu wanapata maarifa ya kumjua Mola wao na dini yao, sehemu ambayo Mwenyezi Mungu akijalia na amejalia imekuwa ni katika miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini baada ya kumshukuru Mungu pia kumtakia rehma na ziada mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye hakuna mtume baada yake na ndiye aliyotuongoza katika Uislamu huu mpaka sisi kutufikia ukiwa salama. Nami nianze na shukurani kuwashukuru kina mama wa madrasa hii kuacha shughuli zao, kuacha mambo yao mengi ya muhimu, lakini wakaamua kuja kusikiliza katika maneno japo moja kukumbushwa tu, kwa sababu mengi wanayasoma na wameyasoma katika chuo na wanayajua, lakini hawakutosheka, bana mimi najua basi, wakaacha shughuli zao mkaja kusikiliza. Basi kwa sisi wageni tunajisikia faraja na tunawaona kweli mmetukirimu, kwa sababu mgeni takrima yake ni mbili tu. Katika hizo basi mgeni, katika takrima za kumkirimu mgeni, basi msikilizeni anachosema. Kwa hiyo na nyinyi mmekuja kutusikiliza, ni katika moja ya takrima kubwa. Mwenyezi Mungu alipe badali ya mambo mliyoyaacha, ajalie iwe ni katika thawabu siku ambayo atatulipa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama inshallah. Kama alivyotuarifisha shekhe, sisi ni kweli tumetoka upande wa pili wa Tanzania, lakini tuko hapa kwa mwamvuli wa jumuiya ya kuhifadhi Qur'ani, kuhifadhisha Qur'ani Pemba, ikiwa chini ya shekhe wetu Sheikh Ali Bakari pamoja na wasaidizi wake. Na tupo pale kwa ajili ya kukumbushana kama kawaida kati ya walimu, lakini baada ya hapo na wanafunzi. Na zipo mada nyingi wanajifundisha pale, lakini jumuiya ikaona isitoshe kwa walimu na vijana tu, ikatengeneza mazingira ya kutufanya tuweze kuonana na wazazi wa wale watoto katika sehemu mbalimbali za mji huu wa Pemba. Hivyo ndo maana tukawa tunafanya ishrafu ya kwenda kuwatembelea kina mama katika maeneo mbalimbali, na alhamdulillah tumeshaona takrima za kina mama, maana tunamaliza wiki ya pili sasa. Tumetembea sehemu mbalimbali na kila tukienda tunawakuta kina mama kweli wanajitokeza, na kina mama watulivu wanatusikiliza. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu waendelee na juhudi hizi hizi katika kuueneza Uislamu. Mada kubwa ambazo sisi tunatembea nazo Kwanza ni malezi katika Uislamu, lakini pia umuhimu wa Qur'ani na fadhila zake. Yote kwa ujumla ndo mada zetu ambazo tunatembea nazo na tumetoka nazo kuanzia katika kambi zetu mpaka katika madrasa wanazosoma watoto na madrasa za kina mama zao. Nami leo nitaanza katika aya ya Mwenyezi Mungu tuliyoitanguliza. Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhina immakkannahum fil ard. Anazungumzia Mwenyezi Mungu habari za sisi kuletwa ulimwenguni. Sisi kabla ya ulimwengu kuna sehemu tulikuwa, na asili ya Adam alayhi salam tunajua ni udongo, lakini alipoumbwa Adam hakukaa duniani yule. Alivyoumbwa Saidina Adam alipelekwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu, wote tunajua. Na baada ya kutiwa peponi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Adam, utakaa peponi. Lakini kabla ya kukaa peponi, Adam alikuwa peke yake. Mwenyezi Mungu alijalia kupitia ubavu wa mwanaume wa Adam uliopinda mdogo, kwa muujiza wa Mwenyezi Mungu akazaliwa au akatoholewa Bi Hawa, wakawa wawili, ambaye ni mke wake Saidina Adam alayhi salam. Na tangu na hapo ikaanza asili zetu. Baada ya kuwa wawili wakaingia peponi, na walivyoingia peponi Mwenyezi Mungu akamwambia Saidina Adam, kaa katika starehe peponi wewe na mkeo, lakini katika kila sehemu kuna masharti na kuna mipaka na miongozo. Hata nyumbani kwako kuna miongozo, kuna mambo yanatakiwa yafanyike na mengine hayatakiwi yaguswe. Kuna haya ya kufanywa, haya si ya kufanywa. Kila nyumba ina mwongozo wake. Mwenyezi Mungu akamwambia, wewe na mwenziwe fanyeni mnachotaka, lakini pale msisogelee ule mti na wala msile tunda lake. Saidina Adam kwa kuwa ni amri ya Mungu basi kakubali. Lakini alikuwepo watatu wao ambaye alikuwa ni mcha Mungu mno kipindi hicho. Baadaye akapewa jina hili mpaka sasa lipo. Akawa yupo naye. Wakati yuko naye peponi ambaye ni sheitani, akaanza kuwarairai. Wakati wanatembea tembea akawauliza, mnapaonaje hapa? Pazuri pabaya? Wakasema ni pazuri mno. Akawaambia, nikuonyesheni kitu ambacho mkikifanya hamtoki hapa. Na Mwenyezi Mungu ameeleza, fawaswasa ilaihi shaitan. Shaitani kwanza akatumia jumla tutashwiqi, akawaambia hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Hivi Adam, nikuonyeshe kitu ambacho kikitumia hicho kwanza hautokufa, kitu ambacho mimi na wewe pia hatupendi kufa, tunakufa tu kwa basi imefika siku zetu. Kuna mtu anapenda kufa hapa? Hakuna anapenda kufa. Sio kwamba tunachukia, tunaogopa. Sasa na yeye aliambiwa ukila kile haufi. Hata kama ingekuwa mimi na wewe ukiambiwa bwana ukionja kile bwana wewe haufi, basi ingekushughulisha. Adam kafurahi kidogo, ni sehemu yenyewe nzuri, alafu nisife, si ndo vizuri? Lakini sivyo tu, utakuwa wewe ndo mfalme wa muda wote, utakuwa kiongozi. Na sisi tunaona watu wanavyogombea uongozi, wanavyopenda uongozi, unajua binadamu hulka yake. Akasema haina shida, tunataka. Akawazungusha, alivyowazungusha kumbe ni tunda lile lile, akawazubaisha. Akawaambia basi onja mti wenyewe huu. Saidina Adam kidogo ikamshtuka ile hali, lakini mkewe akamwambia tumeambiwa situle tu. Basi kabla hajajibu yule mwanamke akaanza kula yeye. Kala mara ya kwanza, Adam anatizama, mbona hana shida, kama ingekuwa mtu umekatazwa madhara si angeanza kupata yeye. Mara ya pili akala mara ya pili, hamna shida. Mara ya tatu akamwambia onja na wewe. Na mwanamke amekula, halafu anamrairai tena mume, atakataa vipi? Kama kashafikisha mara tatu, kama ungekuwa na madhara angeanza yeye bwana. Basi Saidina Adam akaonja ile anatia mdomoni tu, falamma dhaqa shajara, alivyoonja tu basi shida ilikuwepo kubwa ikaanza pale. Miongoni mwa vitu vilivyomtokea, kwanza nguo zilimkataa, akawa anakimbia huku na huku, anapiga makelele, anaomba dua kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kibaya zaidi, tumbo likamchefukwa. Mwenyezi Mungu akikataza kitu kina madhara, hata hivi duniani kwa hichi hakifai, Mungu ukiangalia kwa ndani basi kina madhara. Ule mti alikatazwa pale kwa sababu kila ule unachefua na unaharibu tumbo, na peponi hakuna choo. Basi ilivyotoka vile hali ikamwanza Adam akamwandama, ikabidi Mungu akamwambia sasa wewe itabidi tukutoe hapa, tukulete wapi? Alete duniani. Na hapo aliyosababisha ale ni mwanamke, na mwanamke akiamua jambo lake lolote na hasa la kheri, basi anafanikiwa 100%. Na ndio maana wanaume wakaambiwa wanawake muwachukulie upole, kwa sababu wale innahunna khuliqna min dhila'il a'waji, wameumbwa na ubavu uliopinda. Fa idha akhadhaha tuqimuhu kasarta, ukitaka kuonyosha kwa nguvu utauvunja. Yani ubavu uliopinda ukataka unyoshe kwa nguvu utauvunja huo. Lakini wa idha akhadhaha lam tazal a'waja, na ukiwacha utaendelea kupinda. Sasa haitakiwi unyoshe moja kwa moja wala usiwache umepinda. Ndio tabia ya mwanamke. Ndio maana wakahusiwa waishi na wanawake kwa upole na kwa hurumia. Baada ya kuletwa duniani sasa ndio Mungu anasema alladhina immakkannahum fil ardi, wale tulivyowamakinisha katika ardhi. Jambo la kwanza likuja amri ya Mungu, aqamu sala, kwanza wasimamishe swala tano. Mwenyezi Mungu alimwambia Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasbir ala ma yaqulun, fanya subira juu ya wanayafanya wa Mayahudi, lakini wasabbih bihamdi rabbik, na umsabih Mola wako qabla tulu'i shamsi, kabla ya kuchomoza alfajiri, kabla ya kuchomoza jua. Tunapata alfajiri, swala ya kwanza hiyo. Lakini wa kabla alghurubi, na kabla ya kuzama jua tunapata swala inaitwa alasiri. Na mara nyingi kitajwa alasiri huwaga inaunganishwa na ile inaunganishwa katika safari, bi maana alasiri inaunganishwa na adhuhuri. Lakini wa minal laili, pia na usiku, fasabbihuhu, tunapata magharibi na isha. Akasema wa adbara sujud, lakini pia msabihi Mungu baada ya swala. Lakini nyingine wa adbara nujum, na wakati wa nyota kuzama, maana usiku mwingi watu wamsabihi Mungu. Jambo la kwanza kaambiwa alladhina immakannahum fil ard, wale ambao tumewamakinisha katika ardhi, aqamu swala. Jambo la kwanza akasimamisha swala. Na hapa nyumba nyingi ili zisimame swala vizuri, kina mama ndo watu wa mwanzo na ndio wadau wazuri wa kufanya nyumba iswaliwe, au nyumba watu wachezee TV hata muda wa swala. Mama akisema sasa hivi ni adhana, kijana fulani mwanangu chuo chuo, nenda msikitini kaswali kaswali. Kama kuna mabinti basi zimeni, fanyeni, acheni kila kitu, njooni mswali. Huyo ni mama huyo. Kwa hiyo kina mama mna mchango mzima na mzuri na mkubwa katika jamii kuifanya vijana waswali. Lakini waata zaka, na kutoa zaka. Tumewamakinisha katika ardhi wanaswali na kutoa zaka. Imana kwamba Uislamu hauendi bila pesa. Leo hii tunaona madrasa inang'aa, utafikiri uko Madina hapa. Sio kwamba imekuja hivi hivi, watu wametoa pesa. Unaona watu wanaenda shule, wanafanya nini? Zote ni gharama. Uislamu lazima uwe na gharama, mtoe na nyinyi Waislamu. Lakini akasema wa amaru bil ma'rufi, na wale wale waamrishane mema. Ukiona kuna mtu haswali, mtu anafanya kitu kibaya, mtu anafanya maasi, basi wewe unatakiwa umzuilie kwa njia nzuri. Usije akasema si yeye mimi nimo. Sio yeye, wote mtatakiwa mtaingia katika dhambi. Kama ni majanga mtayapata wote. Ndio maana Mtume alitufundisha akasema, innama mathalu alqaimu fi hududillah, hakika mfano wa wale ambao wanasimama katika mipaka ya Mungu na kuitekeleza, Kamathali qaumin istahamu ala safina, ni sawasawa na watu waliosafiri katika jahazi moja. Fasara ba'dhuha a'laha wa ba'dhuha wa a'laha wa asfalaha, ikawa baadhi ya safina ile wengi wako juu, wengine wako chini, tabaka mbili. Akasema wakana alladhi fi asfaliha, wale wa chini, idha staqau min alma, wakijisikia kutafuta maji ya kunywa au nini, marru ala man fawqahum, lazima waende juu kule wakachota alafu warudi. Kila wakitaka kuchota maji wanapanda juu wanarudi, mara wakaanza kuchoka. Wanasema lau anna kharaqna fi nasibina kharqa, lau tungelitoboa sisi katika sehemu yetu hii kwa chini tukachota maji, walam nu'dhi man fawqana, na tusimuudhi aliyokuwa juu kule, itakuwa sawa sawa hiyo. Watu wanasafiri kwenye jahazi, wale wa chini wanataka watoboe chini wapate maji, kwa sababu wanapata shida kwenda kuchota juu kule. Anasema walau taraku ma aradu, lau wale wa juu wakawaacha wakasema si nyinyi huko chini, halaku jamia, likitobolewa lile hawatazama floor ya kwanza, watazama ya kwanza na ya pili. Lakini walau akhadhu ala anfusihim, wakiwazuilia wenyewe, anasema najau wanajau jamia, wataokoka wao na wataokoka wote walioko katika jahazi. Ndio mfano wa maisha ya watu wabaya na waovu. Mkisema hawa wa nini hatuwataki kuwashauri, kuwapa usia hatutaki, ni mfano huo. Likija balaa halitoangalia unaswali au hauswali. Wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkar, na wanakataza na mabaya. Walillahi aqibatul umur, lakini mwisho wa yote katika dunia hii kwa Mungu tutarejezwa, kwa Mungu tutarejea. Kwa kuwa tutarejea kwa Mungu, mambo yote yetu tunayoyafanya hakikisha tunayafanya kwa umakini wa hali ya juu. Unafanya kitu kana kwamba bosi wako baadaye atakuja kukagua. Hata mfano wa mtu akitoa tenda nyumba au shamba hivi, kanilimie nikimaliza, ukimaliza nitakuja kukulipa. Mjengee nyumba yangu, ikimalizika nitakulipa. Basi fundi yule atahakikisha ajenge kwa makini, kwa sababu fundi atakuja kukagua, mwenye nyumba atakuja kukagua ile nyumba. Akikuta iko mbaya mbaya, halipi, bwana kubali, lakini nzuri atamlipa. Na ndivyo sisi tunatakiwa tufanye mambo yetu kwa ukamilifu na kana kwamba tunamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pili, tunatakiwa tujipambe kwa sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amemsifu katika aya mbalimbali, lakini kubwa Mwenyezi Mungu amemsifu kumwambia Mtume, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika Muhammad wewe uko juu ya tabia njema. Maana yake kila ustaarabu unaoona duniani, kila mtu mwenye tabia nzuri unayemuona, basi ujue hakuna wa kumfikia mtume. Juu yake yuko mtume ambaye anamuongoza. Ndio maana ya tabia njema. Mtume yuko juu ya tabia njema, juu ya upeo wa tabia njema. Kwa kuwa kaambiwa vile, sisi tunatakiwa pia tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa sifa za waumini, kwanza atawaru ani shubuhati, Muislamu ajichunge na shubha shubha, kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema innal halala bayinu wa innal harama bayinu, halali ile pale, haramu iko pale. Lakini wa bainahuma, bainia, kati ya huku na huku, halali na haramu, umurun, kuna mambo hayo la yaarifuhunna kathiru minan nas, hawayafahamu mambo hayo watu wengi. Sasa akasema faman ittaqa shubuhati, mwenye kujiepusha na shubha, faqad istabra lidinihi wa irdhihi, kwanza kaitakasa dini yake na heshima yake, hatutomdhania vibaya. Haya, leo mtu jamani, unakwenda baa unakunywa soda, haya ndiyo soda, lakini ndo baa. Wakikudhania vibaya unasemaje? Na tunaambiwa yakum Wa mawadhi'i tuhami, jiepusheni kukaa sehemu za tuhuma tuhuma. Usiwape watu shida bana, watu wakujue wewe ni wewe. Mwenye kujiepusha na mambo mabaya mabaya, basi huyo ameitakasa dini yake na heshima. Sisi tuna vijana, tuna watoto. Je, tunafuatilia mienendo yao? Mtoto wako anacheza na nani na wapi na muda gani? Miongoni mwa malezi ambayo wazazi baadhi yao wengi wamekuwa kama wameyafanyia upole zaidi, hawayafuatilii, ni mzazi kutokumwangalia mwanaye muda huu yuko wapi na yuko na nani na anafanya nini. Wazazi kama nyinyi, lazima muda wa chuo mtoto aende chuo, muda wa swala mtoto aende kuswali, muda wa kupumzika mtoto apumzike, muda wa kujisomea mtoto ajisomee, lakini afundishwe, usitembee na watu fulani, usiende sehemu fulani, vaa vizuri mtoto wa kike, usivae nguo ambazo zitaleta matatizo, utaonekana uko uchi, nywele zinaonekana, kitu ambacho ni haramu. Haya yote hayapati isipokuwa kwa mama. Lakini leo nakuta baadhi ya mikoa huko, kwa huko hatujabahatika, si sasa tuseme hatujabahatika, kwa huko tumebahatika kutokuona hilo, lakini watu wasichana wakubwa wanatembea vichwa wazi, ana baba yake mama yake na anamwachia anatoka. Huu ni msiba mkubwa. Kwa hiyo tunawakumbusha, sio kana kwamba kufanya hivyo ndio umeshafeli, la, tunawakumbusha kina mama katika malezi, tujitahidi kulea, tuwasaidie walimu wa madrasa. Atawarru an shubuhat. Lakini sifa ya pili, ghadhul basar. Miongoni mwa sifa nzuri ni mtu kuhifadhi jicho na mambo ya tamaa na ya haramu. Na hata Mwenyezi Mungu amesema, wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie waumini wa kiume wahifadhi, wainamishe macho yao na wahifadhi pia tupu zao, wayahfadhu furujahum, na wahifadhi tupu zao. Hiyo ni katika bia ya Uislamu. Mtu hana ruhusa ya kuangalia kila sehemu. Hata kwa mtu ukienda, sio unagonga hodi moja kwa moja unaangalia hapo hapo, la. Gonga hodi, tumefundishwa mara tatu. Tena hodi yenyewe sio hodi, assalamu alaikum, unasalimia kabisa. Kama yupo ataitikia, kama kapumzika basi utarudi baadaye. Kwa hiyo tujitahidi kuhifadhi macho. Na Mtume anasema an-nadharatu sahamatun min sahami ibilisa, kutizama ni mishale miongoni mwa mishale ya sheitani, na mishale ya sheitani haikosei kwa muumini. Kwa hiyo ghadhul basar. Lakini sifa nyingine alhaya, sifa ya kumuonea haya Mwenyezi Mungu. Kumuonea haya maana yake nini? Sifa ya haya miongoni mwa sifa ambazo ni zinamfanya muumini awe na heshima kubwa ni alhaya. Na haya maana yake ni nini? Maana yake ni kumuonea haya Mwenyezi Mungu katika maasi. Yaani mtu asione la, yani mimi nafanya kitu hichi, amuone haya Mungu kutokufanya kile. Ndio maana alhaya, na sio kuinama chini. Alhaya maana yake uone haya, uone vibaya kwenda kumuasi Mwenyezi Mungu, muone haya Mungu anakuona. Hiyo ndo alhaya. Na ndio tumeambiwa alhayau min alimani, haya ni katika imani bwana. Bimaana kujiepusha na mambo mabaya, kumuogopa Mungu ni katika thawabu na ni katika mambo ya kheri mengi. Alhaya miongoni mwa sifa za waumini ni watu kuishi kumuonea haya Mwenyezi Mungu katika kila kitu. Muonee haya Mwenyezi Mungu katika kuzulia wenzako maneno. Muonee haya Mwenyezi Mungu katika kuwatukana wenziwe. Muonee haya Mwenyezi Mungu katika kuwasengenya na kuwateta. Miongoni mwa sifa zingine as-sidq, ukweli. Watu wengi tunaongopa. Na Mtume swalla sallam aliulizwa, eti Mtume, mtu anaweza kaongopa? Aliulizwa mambo mengine mengine, anaweza kufanya kadha? Akasema anaweza. Anaweza kufanya kitu fulani? Ndiyo. Je, anaweza kaongopa? Akasema la. Muumini hawezi kuongopa hata iweje. Lakini watu katika baadhi ya sehemu za maisha ya watu, watu wanaongopa. Bali kiasi cha kuongopa umeambiwa hata ile kumuita ng'ombe wako au kuku kwa jina fulani kana kwamba unampa punje, halafu kumbe unamtania, ni uongo huo. Mswalini Mtume Muhammad.
Hata mtoto mdogo unamwambia njoo nikupe zawadi, ikiwa haumpi zawadi umeshamfanya hada, umemwongopea. Uislamu hauruhusu vitu kama hivyo. Haya, leo maisha ya leo watu wanaongopa wazi wazi. Ziko wapi tabia za Uislamu? Ziko wapi zile sifa za Waislamu waliokuwa wanajihifadhi na mambo hayo? Lakini sifa nyingine alhilm, upole. Muumini na Muislamu lazima awe mpole katika kuzungumza kwake, katika kukaa na watu, kufanya vitendo na watu, awe mpole, asiwe mkali mkali mtu. Muislamu yeye ni mpole hata ukizungumza na watu. Maana masahaba walifundishwa, Mwenyezi Mungu aliwaambia, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi, msinyanyue sauti mkizungumza na mtume. Masahaba waliambiwa hiyo. Hiyo hajaishia kwa masahaba, hata sisi unazungumza na mzee wako, basi zungumza kwa heshima. Wafundisheni watoto akhlaq. Anapozungumza na wewe asizungumze kama na dada yake au na shoga yake, anazungumza na mama, mama ambaye ndo pepo yake. Sisi wote pepo zetu ziko chini ya mama zetu. Mfundishe mtoto umuhimu wa mama bwana, ajue mama ni nani. Lazima afundishwe vitu kama hivyo. Pepo ziko chini ya mama. Anazungumzaje na mama yake? Anamjibu vipi baba yake? Anamjibu vipi jirani? Anamjibu vipi kaka yake, dada yake, mdogo wake? Anamuhitaji majina yale mazuri au matani wenzake? Lazima tufundishane, tuwakumbushe. Ndio maana masahaba wakaambiwa msinyanyue sauti mkiwa na mtume mnapiga makelele. Basi hata ukizungumza na shekh, mwalimu, zungumza katika sauti ya upole. Mwalimu wako ni murithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anahitaji heshima kubwa. Usije ukamuona mwalimu wa madrasa ukamuona ni mtu wa kawaida kawaida, la. Hao Mtume akasema hao ni warithi wangu, na Mungu amesema, Mtume anasema mbora katika sisi, na yeyote anayetaka kujua kwamba yeye ni bora, basi aangalie Mwenyezi Mungu kamtumikisha wapi. Ukiwa ni fundi gereji, basi jiangalie fundi gereji na Uislamu wapi na wapi, sawa? Ukiwa wewe ni mtu fulani, jiangalie. Lakini huyu mwalimu wa Qur'ani ndio kazi yake kusomesha watoto kila siku, na ndio maana Mtume akasema khairukum, mbora katika nyinyi, man taallama alqur'ana, ni yule aliyesoma Qur'ani, wa allamahu, kisha akaisomesha kwa wengine. Lazima aheshimiwe mwalimu huyu. Na mwalimu huyu sio kuheshimiwa tu basi, aheshimiwe kwa mambo yote. Akiitisha wazazi, nataka tuongee na watoto, wazazi wampe ushirikiano. Wazazi hamna maji, hamna luku msikitini, madrasa, wazazi muwe naye bega kwa bega na mwalimu huyu, kwa sababu ndo nuru yenu hiyo. Mwalimu ni nuru. Kuna vijiji havina walimu, watu wanatoka hapa wanakwenda kufuata mwalimu kuja kuwafundisha ndoa kule, lakini watu wanakuwa na mwalimu wao hawaoni thamani maskini, kwa sababu tu yuko. Siku akiamua akaondoka sehemu siku mbili tatu, basi mtaona au wataona wale watu namna ya umuhimu wa shekhe wa kuhitajika katika ile eneo. Pita katika sehemu ambazo hakuna madrasa, unakuta watoto wanazurura, hamna madrasa, wakitoka shule wako mtaani. Haya, jiulize baada ya hapo kinachofuata nini kama sio kuingia mtaani? Lakini alhamdulillah, madrasa hii au mtaa huu na madrasa, walimu wapo. Shirikianeni na walimu katika kufanya mambo haya ya kheri. Kwa hiyo asidq, ukweli lazima uwe katika waumini na utawale katika maisha yao, na upole pia. Lakini watawadhu, miongoni mwa sifa za muumini ni unyenyekevu. Muumini hatakiwi ajikweze, hatakiwi ajione kwamba mimi ni bora kuliko fulani, sisi ni bora kuliko fulani, familia yetu ni bora kuliko fulani, wanetu la. Waislamu wanatakiwa wanyenyekeane, na Mtume kafundisha nyenyekeaneni mpaka asijitakabari mmoja na akajiona ni bora kuliko mwenzake bwana. Atawadhu. Lakini sifa nyingine tunahusiwa tujitahidi tusiwe na kitu kinaitwa tatabu auratil muslimin, Usipende watu, mapungufu ya watu, kwa sababu hakuna aliyokamilika. Yeye kapungua hili, wewe umepungua lile. Sasa kwa nini wewe unataja mambo ya watu? Kwa nini unapenda kutajataja mapungufu ya watu, makosa ya watu? Hatutakiwi sisi kutaja makosa ya watu. Tatabu aurati muslimina, haitakiwi kabisa. Miongoni mwa sifa nzuri za waumini, haitakiwi watu kumfuatilia fuatilia mtu. Kuna kitu kinaitwa tajassus, unamfuatilia fuatilia, huyu koje yule? Yule kavaa juba jipya kapataje yule? Yule sijui kafanyaje? Yule kadha. La, muombee dua na wewe upate lako bwana. Lakini kufuatafuata aibu za watu haitakiwi. Hata ukimsikia mtoto anataja watu, bwana kwa kina fulani kuko kadha kadha, mwambie koma. Usimwambie acha, mwambie koma. Usipende kutajataja watu, ni katika sifa mbaya na ni katika sifa ambazo Mwenyezi Mungu amekataza vibaya, kwa sababu kusema sema watu au kusengenya watu ni katika madhambi makubwa. Mungu aliuliza, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake aliyokufa alafu anakata mkono na ula? Mnachukia jambo hilo bila shaka. Mungu anasema sawa sawa yake na kumsengenya mtu, kumsema sema. Leo hii watu wanasengenya wenzao, watu wanataja wenzao mabaya, watu wanataja sifa za watu mbaya. Sio katika akhlaqi Islam, mambo haya hayatakiwi. Muislamu anatakiwa awe barabara, awe kitu kimoja na ndugu yake. Akimuona Muislamu mwenzake ndo kajiona yeye, asimtie ubaya ndugu yake afu akajiona yeye yuko safi. Sio katika sifa za waumini. Watu waache, na inahusiwa watu wasifanye tabia kama hizo, isije karithiwa kwa watoto mpaka na watu wengine. Miongoni mwa sifa nyingine, aljudu wal karami. Miongoni mwa sifa za waumini ni mtu kutoa, kumpa mwenzako zawadi. Muumini ana kawaida ya kumpa mwenzake zawadi, kumfurahisha mwenzako na kumkirimu mwenzako, mwanao, kumkirimu mtu yote. Sifa za waumini lazima wakirimiane. Lakini miongoni mwa sifa zingine mbaya, wala yahsudu, muumini asimhusudu mwenzake. Hasad ni katika moja ya madhambi makubwa na ni janga kubwa, watu wanahusudiana. Waislamu hawatakii kuhusudiana. Kuhusudiana maana yake unataka neema aliyokuwa nayo au kitu alichopata mtu fulani kimuondoke, asiwe na chochote kama ulivyokuwa wewe huna chochote, au kama mko sawa mnavyo wote kaongeza yeye, basi hutaki aongeze. Hasad haitakiwi. Mtu akipata neema muombe dua, wala usimuonee choyo. Lakini katika sifa nyingi za waumini, ila salati khashia, katika swala ni wenye kunyenyekea swala. Ikifika muda wa swala wanakwenda kuswali. Na hapa tunazungumza kwa wazazi, lakini pia walifikisha kwa watoto, hasa katika vipindi vya swala. Kipindi cha likizo watoto wanacheza, muda wa swala umefika, hawaendi as-swala. Wenye kunyenyekea, ila salati khashia, kwenye swala hali ya kuwa wanafanya khushu'i, lakini wanaswali ndani ya wakati. Kina mama wakinyoka vizuri kuswali kule, watoto wataswali nao na tutapata waumini wazuri. Lakini mama amekaa muda wa swala umefika, anaendelea na shughuli zake mpaka muda unapita, mpaka anakutwa na maradhi mengine na dharura zingine, basi swala hiyo itakuwa unadaiwa maadamu muda ulikufikia na wewe ukazembea. Na katika ibada zingine Ramadhani, kina mama pia katika miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa wakumbushwe, Ramadhani iko karibuni sasa. Kuna kina mama walidaiwa siku kadhaa, basi nitafunga kesho, nitafunga kesho, mpaka kesho yenyewe imekaribia kuwa kesho kweli, maana Ramadhani ni kesho kutwa tu. Kuna watu wanadaiwa Ramadhani bado, walikuwa wananyonyesha watoto wetu, watoto wao, wengine walikuwa na dharura za kuumwa mbalimbali, lakini mpaka Ramadhani inayokuja inawakuta wana siku mbili, siku tatu. Tunatumia kabisa hadhara hizi kuwakumbusha kina mama wetu watukufu, tujitahidi kutumia siku zilizobaki, tusiwe na madeni ya Ramadhani kija mpya mpya kweli, isije kawa mpya alafu bado kuna nyuma kuna hiyo itakuwa sio mpya, hiyo itakuwa umeichafulia. Kwa sababu hiyo ukija kulipa utakuja kulipa na vitu vingine tena, Lakini pia thawabu zake nazo zitakuwa kidogo zimepungua sana kuliko ungetekeleza ndani ya muda. Mwisho nimalizie, nimpishe mwalimu wangu. Narudia tena kuwashukuru kina mama. Kina mama nyinyi ndio mnatujengea jamii safi katika mtaa. Kina mama nyinyi mkiamua ndo na usikute mambo kama haya yamesimama kwa sababu ya kina mama. Jitahidini sana kuwa kitu kimoja. Jitahidini sana katika malezi kina mama. Tuilee Pemba. Sisi tumekuja Pemba, baadhi yetu tumeshangaa kuona Pemba, utafikiri uko Arabuni. Hatujapita kumuona mtoto anatembea kichwa wazi hapa. Hatujakuta watoto wadogo wanavaa madera. Hatujakuta sijui ni nini. Kina mama wote wametulia, watulivu. Kwenye mihadhara kama hii wanafika kwa wakati na wanakusikiliza kana kwamba wanakujua, kumbe hawakujui. Hiyo yote ni kuonyesha imani ya kina mama na ukarimu wao. Namuomba Mwenyezi Mungu katika muda huu mliopoteza kuja hapa akujalieni kheri katika mambo yenu yote fi dunia wal akhirah. Mwisho nimshukuru shekhe wetu kwa kutuongoza mpaka hapa, na namuombea kwa Mwenyezi Mungu ajalie kuongoza. Yeye amesema ni mzaliwa wa hapa, kwa hiyo amezaliwa katika sehemu ambayo mashallah ni yenye watu wa kheri, na amejitahidi, amepambana katika madrasa kama amepambana. Hii ndio rasilimali yake pamoja na shekhe wake mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu ajalie maadamu darasa lipo, thawabu hizo ziwafikie yeye na mwalimu wake pamoja na waumini wa hapa. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.